Sauli amekataliwa, Daudi ametiwa mafuta, yeye ndiye mfalme, lakini hajaruhusiwa kuingia ikulu kama mfalme. Ndiye anayewindwa kama mwavu, kama mwasi, na anawindwa na aliyekataliwa. Sauli amekaa pale ikulu tangu alipokataliwa na Mungu, sio chini ya miaka 15. Sio chini ya miaka 15. Yaani nikashangaa, Mungu anaweza kuruhusu mtu amekataliwa na yeye, lakini asimtoe katika uzee wa kanisa, asimtoe katika ushemasi, asimtoe katika uongozi wa idara, asimtoe katika uchungaji, asimtoe katika ukurugenzi, asimtoe katika president wa conference, wa union, wa general conference. Usibabaike, anajua timing. Wakati mwingine washiriki wanasema namna gani hii jamani, usipige kelele. Kanisa hili haliongozwi na bahari, Mungu atajipigania mwenyewe. Watu wanafanya zinaa kwa cheo walicho nacho, wanavuruga na kuwatupa watu kwa wakimbizi kama kina Daudi. Ukiona unainuka, anaona kwako ni threat, wewe ni tishio, anataka akufyeke. Kama wewe ni mzee wa kanisa, wakutupilie mbali kwa sababu umesimama kwenye ukweli. Kama ni mchungaji, wakupeleke wanakojua wao, wanakoita ni kwenye kona. Kila mmoja anafanya kwa sababu analinda cheo na nadhifa. Usibabaike, Mungu wangu na wakwako sio Baali. Keep quiet. God knows how to deal it. Usihangaike, usikatishe tamaa. Watafanya kampeni wawewe viongozi, watafanya kampeni waendelee kuwa wa viongozi, kuanzia kanisa mahalia mpaka General Conference. Usibabaike, kuna Gilboa. Kama tuanguki kwa Kalvari, tutakutana Gilboa. Kwa mimi wafanyaji kampeni ninawaenjoy kweli kweli. Karibu tunafanya uchaguzi, songeni tu, mtonge du, kuna Gilboa. Kama ni sisi wachungaji tunaohamasisha washiriki na kuambia sasa session inakuja 2020, mtuoneone, tonga du, there is Gilboa and God knows how to fight it. Kwa hiyo usijikate kamba, usipambane nao. Kanisa hili Mungu ameruhusu wakina Sauli, sio wote wakikataliwa wanatolewa kwenye nyadhifa zao, wengine Mungu anawaacha. Wewe toa sera, mwambie hiki unachokifanya hatutaenda. Akijiona ana akili sana, kwa kuwa mimi ni mtu wa Mara, kwa hivyo wewe ni wa kwetu Mara, tuhakikishe safari hii unakaa. Kwa kuwa mimi ni mtu wa Shinyanga, ni Msukuma, kwa hiyo sasa nahakikisha Msukuma aende. Waangalie tu na kusema kuna Gilboa. Two mountains, two hills. Kuna mlima wa Gilboa na kuna mlima wa Golgotha. Kama hatuwezi kuanguka Kalvari, Golgotha, tutaanguka Gilboa. Unaweza uchague wapi ukutane na mkono wake. Make your own decision. Kampeni zote na umaarufu wote na yote yanayofanyika yasikutitie shida. Na unajua Daudi aliyekubaliwa ndio anawindwa. Ngoja niwaambie, Mungu, sikiliza vile tabia inavyojaribiwa. Bado huyu anayemuwinda huyu Daudi anapewa nafasi ya kumaliza Sauli mara mbili. Wale maskari wake wanamwambia Daudi, shughulika naye mtu huyu. Daudi anasema hapana, siwezi kunyoosha mkono wangu kwa mti wa mafuta wa Bwana. Wale washiriki wanaopigana na wazee wa kanisa, wanaopigana na viongozi wa idara, wanaopigana na wachungaji, hata kama wamekosea, ni dalili pia hata wewe hauongozwi na Roho wa Mungu. Hauongozwi. Hivi karibuni kinachoendelea Temeke ni ushahidi hata wao hawana. Why fighting? Why? Hivi kabla hujazaliwa wewe, nani alikuwa anapigania kanisa hili? Utapotea kama mavi yako mwenyewe. Hili kanisa lina Mungu asiyesinzia, na atalifikisha salama wale watakaoendelea kuwa watiifu kwake. Maliza mwendo.
Ndani ya kipindi cha miaka 15 aliendelea kutoa oda kwa majeshi ya Israeli, wanaenda vitani, oda kwa jamii namna ya kuishi, lakini alishakataliwa. Hivi Sauli amekataliwa, Daudi ametiwa mafuta, yeye ndiye mfalme, lakini hajaruhusiwa kuingia ikulu kama mfalme. Ndiye anayewindwa kama mwavu, kama mwasi, na anawindwa na aliyekataliwa. Sauli amekaa pale ikulu tangu alipokataliwa na Mungu sio chini ya miaka 15.